Mimi naitwa Rehema Kazembe. Nipo hapa kwa ajili ya kuachana live wale ma BBF mnajiita. Mi BFF wangu, best friend forever. Forever, pambana. Mimi nina BBF wangu, nilikuwa na BBF. Sasa hivi sina BBF wala ushuzi. Sikieni nikwambie. BBF wa kiume sio mnaitana vipi? Sio rafiki yangu, sio mwana, sio mshikaji. Sasa ndo naachana. Hiyo issue sio nzuri. Wazima watu kama sisi waliotukuta. Mashoga sio wazuri, mashoga sio wazuri. Yaani leo na lako rohoni, sijui maisha magumu, sijui familia, sijui mume, sijui mpenzi, unaenda kwamba shoga yako itakukosti. Shoga sio kumwambia kitu, shoga mwambie na kijora, mwambie sio nataka nikasasambue, mwambie nataka nikatuze sio beseni, nataka sio nikafanyaje, nataka nikaoa, nataka tuende bichi. Shoga sio kumpa siri yako. Eti sio leo mmekula nini? Leo mume kwa kupiga, sio kufanya, atakuharibia ndoa. Maisha yatakushinda. Shoga huyo BBF yatakushinda. UBBF sio mzuri. Maana mashoga ni waambea, jamani waambea. Sisi wanawake sisi ni waambea. Kifua changu mimi nina mambo mengi, na mambo kibao. Nishike yangu, nishike yako, nitayaweza. Umeshinda kupambana na maisha yako, pambana na maisha ya mwenzio. Pambana na yako kwanza. Yako mwenyewe anakushinda. Magumu, kama asubuhi hujui uende wapi. Hujui mwangalie usoni kwa jicho la huruma. Ukamfikiria mwenzie, mimi siwezi. Kifua changu kidogo babu, nataka niishi maisha yangu, nifikirie yangu, niishi na yangu. Nikae na yangu, nikae na yako, nitakufa. Ukweli mimi siri yako, eti yo, siri yangu, siri ya watu wawili, pumbavu. Kampe mama yako. Mama ndo kila kitu. Anakwambia shoga yangu mimi mama. Shoga yangu mama. Na yangu siri yangu mama. Mama yako hawezi kutoa siri yako. Kampe shoga yako BFF. Yatakushinda. Huyo huyo anachukua bwana wako. Huyo huyo bwana wako mkigombana akamwambia, baby ngoja nikuombe msamaha, si shoga yangu, si nini. Huyo anaenda kukaa, na huyo anaenda kutembea naye. Wewe hujawahi kuona? Au mpaka kukutenda uamini. Subiri uone. Mimi yamenikuta. Yaani mpaka nasema yamenikuta na naumia. Au mpaka tulie, muone kitu tumelia. Mpaka tulie. Shoga wewe anampa shoga naombea huu usiseme. Mimi sisemi. Anataka ombea. Ukishampa hapo sekunde azichukui, anainuka anaenda kumpelekea. Nikwambie sijui nini wapi? Alafu sasa baada ya kukataa. Usimpe shoga sio kumwamini, shoga sio kumwamini. Sasa unataka kuamini, mpe siri yako leo, kesho mkishagombana. Yote anatoa. Huyo shoga, shoga, mamako atatoa lini? Utagombana naye lini? Mama hachoki. Hata ufanyaje hachoki. Atakuchamba mama, atalia mama, atakufanyaje lakini hachoki. Kampe shoga. Shoga yangu hivi mimi, kesho mmegombana. Mnapigana hivi? Mimi nimeshuhudia ngumi, wake mimi nilicheka. Maana tu nyoko BBF, BBF mbavu. BBF, mwambie siri yako mamako sio shoga, yatakukuta mambo. Mimi ndo nakwambia. Tunza siri sio BBF, sio rafiki yako, sio mshikaji wako. Hata mama mwenyewe, mama tunampa nini? Tunampa asilimia chache. Yaani sio 100, usimpe 100. Mama mwingine chenga. Mimi nishawahi kushuhudia mama kabisa anatembea na mkwewe. Sasa sijui ni jini, sio shetani, kabisa mkwewe mtaani hapo mtaani kwetu. Sasa unajiuliza mama vipi? Kachanganyikiwa. Mwanae sio mwanae. Sio hivyo. Mama mwenyewe sio kila kitu kumwambia. Mama mimi mume wangu mama. Mama mimi mume wangu mama. Unachuja. Wewe mwenyewe naye binadamu wewe una kichwa chako, chuja kichwani kwako. Limekushinda hili, mimi limenishinda. Unajua katika siri kuna engo mbili. Kuna engo za kidunia, kuna engo za imani. Maana hata kwenye ndugu zetu wa Kristo hivi, katika mtu ambaye amemteua kweli huyo kutunza siri na sasa naye anatunza siri kweli, mchungaji. Mchungaji kwa kila mtu, mimi mchungaji, mimi mchungaji, ndo anayeaminika. Mmoja ambaye muumini mwenzio, umeenda kwa mchungaji. Kwa nini? Yule ndo kaamika katika dini. Sasa katika kidunia dunia ndo tunamwamini mama sasa. Mama mwenyewe mama sio kumpa asilimia 100. Ndio swala kama hilo unatolea mfano. Au swala lingine, mimi wewe ndo shoga yangu. Mimi hivi, mimi hivi. Kila siku nalalamikia na mimi na yangu yananishinda. Mimi mwenyewe naumia rohoni, sikwambii tu. Nitakwambia mangapi? Kila kukicha nina jipya. Kila kukicha nina jipya. Nitakwambia mangapi? Mizigo yangu yeye inanishinda, nichukua mizigo yako. Kwa bidi ukae na yako. Sio kila siku mimi mume wangu mimi, jamaa leo hatujala, mume wangu amefumania, sio message sio nini. Pambana na yako. Mimi na mizigo yangu kibao babu na katu kimya. Nitamwambia na yangu inanishinda. Kwa hiyo inabidi pambane na yako, pambana na ndoa yako na familia yako. Tunza siri, nenda kwa mchungaji wako kamlalamikie, kamwambie, atakusaidia, atakushauri, mambo yataisha. Unajua ushauri ndio unasaidia. Sasa wewe sio kila mtu unayemuona unaenda kumtuka mizigo. Kila unayemwambia atakutuka mizigo. Mwingine ana ushauri mzuri, mwingine ana ushauri mbaya. Kwa hiyo akili yako sasa, kama utachukua ule mzuri, utachukua ule. Na kwa nini umfuate yeye? Kwa nini umfuate yeye? Ndio maana tukakuwa vichwa hivi, sio maboksi. Yaani kichwa kuna akili uchanganue, kuna maarifa. Sasa wewe una akili tu, kuna maarifa pumbavu. Sio unaweza tunachukua tu unampa. Unaweza ukana kefu kauna maarifa. Maarifa ndio kila kitu.
Akili mizigo tu tumetwika, tuna walimu hii tumeibeba, mi akili ipo kibao, maarifa kuchanganua ili jambo ili jema ili baya. Kwa soka namuona leo mmecheka mmecheka shoga shoga. Shoga yako empe kigodoro kila siku empe sare. Mimi nina vijora hichi nakwambia kama sio cha 20 cha 25. Nina vijora. Mashoga tu wa shughuli. Sio eti oh mimi sijui sijala, mimi sijui nini. Subutu. Shughuli na sare nitakuletea sare. Tanua sare, tutaelewana, tutacheza watakuta tutamwaga wazi. Sio siri yangu hata siku hii. Sio kama sina shida, na shida, na shida na matatizo kibao tu. Lakini nikamwambie nani? Kamwambie nani? Kwa bidi ujifunze. Yaani kama binadamu inabidi ujifunze, inabidi na mimi niwe na moyo, niwe na kifua, nakwambia wanaume wana nini sijui kolomelo sijui kitu gani. Sio bosheni wana sasa sio wanawake ndo hatuna. Ndio maana anatushinda. Na kila siku hivi inatokea, kwa inabidi muache. Yaishi mambo hayo. Sasa kama ukiendelea atakukuta atakuta mwenye balaa lako. Useme hujaambiwa. Nishakwambia hapo, useme hujaambiwa. Na hiyo taengo kusema wahubiri sijui wachungaji au mashehe nao sio wa kuamini sana. Maana wao pia ni binadamu na wao wana vifua na wao wanachoka kuvumilia mambo mengine. Kwa hiyo unapochukua mzigo wako unakwenda kumkabidhi yule, yule kamkabidhi yule, kamkabidhi yule, anaweza akamzidia. Kwa hiyo unaangalia mimi huyu umemchunguza huyu mchungaji huyu, huyu anafaa. Labda watu siri wanapeleka sana, watu wanamwamini, inabidi ndio hujiaminishe kwake, unampelekea siri zako. Sio kanisa imejengwa pale, wewe mwana kanisa umeenda, unampa yako huu, utayakuta nje. Mwisho kupigana bora mchungaji ukaona utapata dhambi, utapata laana.